Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wameteleza mpaka wakapata ujauzito nje ya ndoa. Mume anatoka safari anakuta mkewe mjamzito. Mume anatoka masomoni anakuta mkewe mjamzito. Kidonda hicho, anapokaangalia kale katoto, anapoliangalia ile tumbo. Kuna mwanaume alikuwa ananiambia, yani natamani nilitumbue tumbue, nichukue kisu talua katakata. Moyo uliojeruhiwa ni sumu. Wako wanawake wamechangia kwa sehemu kubwa kujeruhi mioyo ya waume zao. Wako wanaume ambao mioyo yao leo haichangamki kabisa. Wako wanaume wengi leo katika huduma za ndoa hawana uwezo huo tena. Na sisi kwenye psychology wanasema 90% ya matatizo ya nguvu za ndoa za wanaume hayatokani na ugonjwa. 90% hayatokani na ugonjwa. 90% ya matatizo ya upungufu wa nguvu za ndoa yanatokana na fuse, akili kichwani. Kuna kitu mtu akifanyiwa kina uwezo mkubwa wa kupoteza uwezo wake kabisa. Kuna maneno yakizungumzwa na mwanamke yana uwezo mkubwa wa kupoteza uwezo wa mume kabisa, na ni maneno tu. Wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanaenda hospitalini, wengine wanaenda wapi, kumbe kilichovuruga sio kitu kingine, sio bakteria, sio wadudu, sio virus, ni maneno ya mke. Kwa hiyo nataka niongee na mwanamke aliyeko hapa, lakini naongea na wanawake wengi. Jamani, msije mkafikiri tuko wenyewe hapa. Kuna watu wengi sana, kwa mamilioni ya watu wanaosikiliza hili somo. Kwa hiyo hatuongei sisi hapa tu, tunaongea na watu wengi sana huko mikoani mpaka nchi za nje, mataifa mbalimbali. Hili somo linaruka sio tu mikoa ya Dar es Salaam na Tanzania, lakini linaruka mpaka nchi za jirani, linaruka mpaka Marekani, Uingereza, linaruka mpaka nchi za Kiarabu kule Dubai, Iraki, kule Baghdadi, huko kote wako wasikilizaji wangu ambao wanasikiliza sana haya mafundisho. Kwa hiyo haya ninayofundisha sio tu kwa ajili yetu sisi, yanaenda mbali sana. Kuna zaidi ya watu milioni 10 wanaosikiliza haya mafundisho. Kwa hiyo ni uponyaji ambao hautuhusu tu sisi tulioko hapa, na wale wengine pia. Kwa hiyo nataka nizungumze na mwanamke ambaye wewe ulioko hapa, lakini na wewe ambaye unatazama huko kokote uliko. Vidonge vya kuuponya moyo wa mume dhidi ya majeraha. How to improve your husband, how to improve your marriage by treating your husband well. Jinsi ya kumhudumia mumewe. Jambo la kwanza, uwe mke mbunifu. Uwe mke mbunifu usiyetabirika. Kwa Kiingereza tunasema you have to be unpredictable wife. Mke lazima uwe mbunifu kwenye kila eneo. Mapishi, sio mapishi yale yale. Kuna wanaume wanaenjoy kula chakula nje kuliko kula chakula alichopika mkewe. Kuna wanaume wanaenjoy kula chakula anachopika house girl kuliko chakula anachopika mume, anachopika mke. Siku akipika mke, mume kila wakati uani tupo tupo tupo, anajua tu leo hii mama watoto. Hauna ubunifu. Jifunze, kawaulize wa mama wenzako, jamani, mama nani, hebu nisaidie, chapati zinapikwaje?
Mume akila chapati ya mke, kuna mwingine mpaka kesho yake anaenda hospitali. Taya zima linauma, mishipa humu yote. Akifika kwa daktari, vipi unauma? Mbona yani nasikia maumivu hii mishipa yote hapa kwenye taya humu wote. Anaambia vipi, ulitafuna mfupa? Ah ah. Nini ulikula nyama ambayo haijachemshwa? Ah ah. Na nini chapati tu, yani ni chapati. Chapati mpaka inapeleka mume hospitali. Jifunze chapati zinapikwaje? Chapati hazikunjiki. Chapati ukijaribu kuikunja hivi unaivunja. Mpaka na sauti inatoka pa kama kibao. Kumbe ndio mume anajaribu kukunja chapati ya ile. Lazima uwe mbunifu ambaye hutabiriki. Yaani mume akija, yani leo surprise ya chakula sikutarajia leo ningekula hiki. Unabadilisha mapishi, unabadilisha mipango ya nyumba pale, jinsi ulivyo arrange nyumba. Makochi toka yalipoingia, yalivyowekwa ni hivyo hivyo mpaka Yesu atakaporudi. Lazima lile kochi kubwa alikuwa refu hivyo, ngoja niliweke huku, haya mafupi ngoja yakae huku, meza sasa hivi ikae hivi, kabati ikae huku. Yani angalau hata akija anaona muonekano tofauti. Kitanda toka kilipowekwa kwenye ile kona akijawahi kutolewa pale, ni hapo hapo. Uwe mbunifu, unpredictable, usiyetabirika. Anakuja, yani kitanda umekihamisha huko, hapo amependeza. Amependeza kweli. Halo. Kumbe kikikaaga hapo ndo kinapendeza. Siku nyingine anakuta kina kiko pale. Ila mbunifu wenye mipaka. Mara sio sina siku nyingine anakuta kimehamia kwa watoto. Nasubiri mwanangu atasifia. Nimekupeleka kwa watoto. Kwa hiyo uwe mbunifu wa kufanya vitu tofauti tofauti. Jitahidi kubuni visurprise vya kumsurprise mume wako. Akija leo sasa, leo kwa kweli mke wangu amenisurprise. Utauchangamsha moyo wa mumeo. Atakuwa anajua ninaye mke ambaye she's a creative. Ni mke ambaye hatabiriki. Yani unakuta mashuka katandika hivi leo, leo kumekuwa hivi, kusikae hivyo hivyo siku zote. Na jambo la pili, ukitaka kuuponya moyo wa mume, ukitaka kufanya moyo wa mume uchangamke, ukitaka wewe mke uwe dawa kwa moyo wa mume wako, jambo la pili, usimfokee mumeo. Never nag. Stop nagging. Usimfokee mumeo. Ukimfokea mumeo, moyo wa mumeo utakunja, utainama. Kwenye saikolojia wanasema mwanaume hafokewi. Mwanaume hafokewi hata kama amekosea. Sio kwamba akiwa hajafanya makosa ndo afokewi, akikosea anafokewa. Mwanaume hafokewi kabisa. Hata kama amekosea. Mwanaume anaambiwa ukweli katika njia nzuri, ila sio kufokewa. Waya za mwanaume zinapiga shoti anapofokewa. Hata kama unamwambia jambo la ukweli kabisa, lakini ukilileta hilo jambo la ukweli kwa njia ya kufoka, hauwi ukweli tena. Wamama, mnanielewa? Ukileta ukweli, yani mwanaume kakosea kabisa na unasema huyu lazima nimsaishe, lazima nimrekebishe, yani lazima aelewe alichokifanya sio kizuri. Haelewi somo kwa kufokewa. In fact, utakapomfokea wewe ndio utakuwa umemkosea. Kwa hiyo ukikaa unamsubiria akuombe msamaha, ye mwenyewe anakusubiria umuombe msamaha. Huo ugomvi hautaisha. Kwa sababu kosa la pili linafunika kosa la kwanza, la kwanza linakuwa sio kosa tena. Linabakia hili la mwisho ambalo wewe utanifokeaje? Wewe utanifokeaje? Alafu hii siku ya pili hujaomba msamaha. Lile la kwanza ambalo lilikusababisha wewe ukamfokea, lile lilishazikwa, halipo tena. Sio kosa tena. Kosa lililoko mezani sasa hivi ni moja. Wewe ulinifokea.
Alafu siku ya pili hujaomba msamaha. Wewe mwanamke gani? Huombi msamaha kwa makosa unayofanya. Kumbe na wewe unasubiri atubu kwanza kwa lile la kwanza, alafu ndo wewe ujaribu kutubu na lile la pili. Kumbe yeye amefuta lile la kwanza, sio kosa sasa, limeshamezwa wala alipo. Kwa hiyo mumeo akikosea, tafuta wakati mzuri wa kuongea naye, tafuta pia lugha nzuri, wakati tempa imeshuka, hasira iko chini, uongee, usifoke. Kuna tofauti ya kuongea na kufoka. Mwambie mume wangu, hili jambo uliofanya sio jambo zuri, sio jambo zuri kabisa kwa kweli, sio jambo zuri. Sio hapo mimi naongea, lakini naweza nikayatumia maneno haya haya bila kuyabadilisha, nikawa siongei. Hili jambo ulilofanya sio zuri, sio zuri kabisa, mimi nakueleza ukweli, sio zuri. Hapo sasa sijaongea, nimeyatumia maneno hayo hayo. Tofauti yake, haya mengine ya kwanza yalikuwa ni ya kueleza, haya niliyofanya mara ya pili yalikuwa ni ya kufoka. Haya ya kufoka yanaenda kwenye fuse za akili za mume na kupiga shoti. Kwa hiyo jambo la pili, ukitaka uponye moyo wa mumeo, usitoe sumu, basi usimfokee, mweleze, mwambie maeneo ambayo amekosea. Wakolosai 13, Wakolosai sura 3 mstari wa 5, ni Wakorinto wa kwanza, sorry. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza inazungumzia kuhusu upendo, na anasema upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo haukosi kuwa na adabu. Ukimpenda mumeo, maneno yako yatatoka yakiwa na adabu. Na ukitaka kujua kwamba ni kitu kinachowezekana, chukulia kwamba mumeo akikukosea, no, not mumeo, bosi wako labda, mkurugenzi wako wa kazini kule TRA au wapi, ndio kakukosea, alafu unataka kumwambia kwamba mkurugenzi umekosea. Chukulia kwamba DC, mkuu wa wilaya, ndio aliyekukosea, na unataka kumwambia mkuu wa wilaya amekukosea. Ni maneno gani utayatumia kuongea kwa mkuu wa wilaya kumweleza kwamba umekosea? Utatumia kauli gani? Utatumia sauti gani? Utajua kabisa huyu ni mkuu wa wilaya, huyu ni mkurugenzi, huyu ni nani, ni bosi wangu kanikosea. Utaenda kwa adabu zote, ingawa unaenda kumweleza kosa, lakini utaenda kumwambia, samani mheshimiwa, kuna jambo naomba uniwie radhi nitakalolisema. Yaani hata wewe mwenyewe unakuwa mdogo unapoongea, ufoki. Ndivyo ambavyo unatakiwa umfanyie mumeo. Uwe na adabu, maneno yenye adabu, sauti yenye adabu, toni yenye adabu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.